Makofi. Tunamshukuru Mungu leo kwa sababu shetani amefedheheka.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu shetani akipanga hii na sisi tunapanga mengine.
Amina.
Aliwaza ametukomoa na sisi tumemkomoa zaidi.
Yaani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa Mungu hawakosi mpango.
Ndio.
Kile kinachokuja wanaenda nacho hivyo hivyo. Hapa tuko katika ibada ya kusema Mungu atukuzwe kwa sababu ametufikisha siku ya leo, na ibada ya kufundishana neno la Mungu. Na kama tuna ibada ya kufundishana neno la Mungu, kila mmoja atastahili kuwa na Biblia, na kwa sababu asome neno.
Amina. Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Na nashukuru sana kwa kuwa mimi niko mbele yenu. Najua shangazi na bwana mkubwa na wengine wananijua, lakini wengine hawanijui. Mimi naitwa Recho ama Raheli Bishop. Nikitembea nikiwa na ushuhuda wa kidonda kiko hapa kwenye picha. Sasa ndo mara ya kwanza wamoja wananiona. Hii picha inabeba kidonda. Kidonda hiki hapa, bwana mkubwa, hivi ndo ninaishi na wengine. Na kuna watu wengi wanawaza nishapona, lakini ningali hivi hivi tu. Lakini pamoja na hiyo hauwezi kujua.
Mm.
Na mmoja akaniuliza unafanya kazi za mikono? Hey, nafanya kazi za mikono, nafua. Lakini nina maumivu makubwa kwa sababu tu tuko ndani ya nani? Ya Yesu.
Yes.
Kama mtu ameokoka akaacha dhambi, Mungu anakuwa anamtetea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaishi na magonjwa mengine yanawamaliza pesa, wengine yanawaweka mpaka kwenye kuzimu, na wengine hawaamuki. Lakini wewe unaishi nayo, ukitembea nayo, ukiishi nayo, unaonekana mzima kabisa, wazima kama hujashuhudia mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama umemshuhudia mtu ndo ataelewa kumbe mtu yuko hivi. Ndio maana tunatangaza kuambia watu tulipata neema kwa bure. Kila mmoja aache dhambi. Ndio tulifanya dhambi huko, lakini sasa tumeisha okoka. Tumemjua Yesu. Na ukiona katika maisha yako unapambana na magonjwa ya kuacha, tubu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona pambana na magonjwa ya kuacha, we tubu tu. Ukinywa dawa aliendi, ukinywa chochote akifaulu, nenda mbele za Yesu tu, mwambie Baba, najikabidhi mikononi mwako. Tubu maisha yako ya zamani, kisha anza maisha ya sasa.
Amen.
Amina.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu hapa katika kitabu cha Waefeso, nyaraka zilizoandikwa na Paulo. Nyaraka ziliandikwa na Paulo katika kitabu cha Waefeso. Tunasoma, tunaambia kila mtu aliye na Biblia afungue, tusome neno la Mungu, na wengine wako nazo kwenye simu, inabidi tupambane. Nasoma Waefeso 2. Tusoma mstari wake wa tunasoma mstari wake wa 8. Huo mstari wa 8 kuna kichwa kianeo kinasema tumeokolewa kwa neema. Na kama kweli tumepata hii neema, hii neema tusichezeshe. Karibu dada, tusomee neno la Mungu.
Mstari wa 8, Efeso 2. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuenende nayo.
Amen.
Amen.
Hiyo tu. Tuliumbwa tutende matendo mema. Hatukuumbwa tutende matendo mabaya. Hatukuumbwa tukazini. Hatukuumbwa tukauane. Hatukuumbwa tukaende kwa ganga wa kienyeji. Hatukuumbwa tutetane. Hatukuumbwa tufanye maviburi. Lakini tuliumbwa tutende mema mbele za Mungu, na siku moja tupate uzima wa milele.
Amen. Amina.
Kila mtu aliyeumbwa duniani, Mungu hakuumba mtu amtupe aende afanye mabaya. Mungu alimuumba mtu akamwambia nenda na kutuma, kuna nafsi utapambana nazo kaziokoe.
Na yale matendo tunayopambana nayo, yale matendo tuliyo nayo ndio yenyewe itatukabidhi kusema kama hawa watuone ili nao wapate neema. Mtu haweza kakufata na hayajua wewe matendo yako yako je. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazidi kuonya watu. Tunaangalia hiki kitabu cha Waefeso aliandikwa na nani? Aliandikwa na Paulo. Paulo aliandika vitabu vyake 10 na kitu, akilenga watu kuokoka, watu kuocha dhambi, watu kumtolea Mungu, watu kumfuata namna yeye alivyookoka akaacha dhambi. Ndio tunasoma nyaraka ya Paulo. Na kama tulisoma hii nyaraka, tunapoangalia Biblia, Biblia iliandikwa na watu karibu 40 ndio waliandika Biblia. Hata ukaenda ukakuuliza Biblia iliandikwa na watu ngapi, waambie waliandika Biblia karibu watu 40. Waliandika hizi nyaraka, waliandika Agano Jipya. Agano Jipya iliandikwa na watu 8. Wakikuuliza sema Agano Jipya, hata kwenye mitihani sema iliandikwa na watu 8. Tunaendelea kuwataja hapa. Agano Jipya iliandikwa wakati wa umri miujiza, maneno yake ilitokana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwaongoza wanaume 8 wakaandika ujumbe uliofunuliwa. Waine, tunataja kwanza waine: Mathayo, Yohana, Petero na Paulo. Hao waine. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nimesema waine ni wangapi? Nasema mmoja, weka kichwani. Mmoja Mathayo, akaandika kitabu cha Mathayo. Mwingine Yohana, akaandika kitabu cha Yohana na kitabu cha Yohana wa kwanza na Yohana wa pili na Yohana wa tatu, akaandika na kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mafundisho, tunafundishana mafundisho ya msingi.
Amina.
Unakutana wenzetu hata Waislamu watoto wao wanajua Kikoroani. Hauwezi kumuingilia mtoto wa Muislamu utamweza. Kikoroani anaingiza. Akiwa shuleni anafundishwa na dini. Sasa sisi tunakosea kutokufundisha watoto wetu dini. Wajue maandiko ya wababa zao.
Amen.
Na haya maandiko ya baba zetu imeandikwa na Mungu. Mungu aliambia Musa, hii maana na haya yote yametokea, yatunze mpaka kizazi hata kizazi, wasije wakasahau miujiza yangu. Ndio maana Biblia iliandikwa ili kutunza maneno, watakaokuwa wanazaliwa wao wanatembea na ile maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa ni kitu sasa si walokole, sasa madini zetu zingine hatukijui, lakini wenzetu Waislamu wanakijua, wanazamililia sana kufundisha watoto wao itikadi yao, maana elimu yao ya kiroho. Elimu za dunia zitabaki hapa. Elimu ya kiroho ndo ya maana maisha ya mtu. Tukiangalia wenzetu hapa wa baba zetu, mlikuwa vijana kama hao. Angalia mwili unaenda kwenye baba alizikwa, na wewe unaendelea kwenda huko na ukazikwa. Ndio maisha ya dunia ya leo. Ukizikwa, kizazi kingine kinaanzisha cha watoto wako. Watoto wako nao wakizeeka nao wanazikwa. Kingine kizazi cha watoto nao kinaendelea. Hivyo ndivyo tunaishi duniani. Na dunia tunapaswa kuwa tunawaza sana. Kweli aliyezaa baba yangu ashafariki, maana baba yangu naye atafariki. Kisha baba yangu, kisha mimi, kisha mimi, mtoto wangu. Kizazi hupita hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia hii tunapowaelewesha watoto wetu waelewe kinachoendelea. Tumesema Mathayo yeye aliandika kitabu kimoja. Yohana kaandika vitabu 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Petro kaandika vitabu vyake viwili, nyaraka ya Petro ya kwanza na ya pili. Paulo akaandika vitabu 10 na kitu. Yeye aliandika vitabu kama 12, 14 hivi. Kama 13, 14 mwavyo vitabu aliandika. Sababu hapa nimepoteza tu vyote ninavyo kichwani. Bwana Yesu atusaidie. Kuanzia sasa kitabu cha Mwanzo, yeye Musa aliandika vitabu 5 vya Torati. Akakuja kuongeza na kitabu cha Ayubu. Ayubu Musa ndio alikiandika. Lakini banafichika huku Lakini wana kitabu sana wanajua vitabu vitano. Wanajua Mwanzo kaliandikwa na nani? Na Musa. Kutoka kaandikwa na Musa. Walawi kaandikwa na Musa. Hesabu kaandikwa na Musa. Kumbukumbu la Torati kaandikwa na Musa. Ndio vitabu wanasema vitabu vya Torati, vitabu vya sheria, vitabu vitano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mwenyewe alikuja kuandika Yoshua, akaandika na kitabu chake cha Yoshua mwenyewe. Maki walikuwa wanaandika matukio kwa sababu kama wengi andika, hatungekuwa tunasema Mungu wa Israeli, hatungejua. Nani angetuambia kama watu walivuka bahari ya Shamu na miguu? Hatungejua. Maandiko ndio yanafanyaje? Yanatuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatungejua kama wenye ukoma walitembea wakatikisa kuzimu mpaka watu wakaanza kimbia na hawajaona jeshi.
Ndio.
Watu wanne tu kwa sababu wana Mungu. Walio na Mungu ni kitu kikubwa.
Amen. Amina.
Unajua tunalalamika sana. Juzi nilikuwa naomba nikasema, kwa nini sasa Mungu vita hivi vya Kongo haviishi? Mungu akaniambia ninyi walokole ndio mmetuma vita vinaendelea. Nikaomba msamaha. Kwa nini tumetuma vita vinaendelea? Kwa sababu dunia inabebwa na wacha Mungu. Tunatuma kwa nini? Na sisi tunajiingiza kwenye siasa. Tunalaumu. Pale tuombe Mungu aingilie, tunasema waue, wakufe. Na mtu akiomba Mungu upigwe ule mwasi, Mungu anasema vita viendelee. Kumbe hamjajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepewa mamlaka kwa neema ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, tumesoma hivi, tumesema watu wanne, na watu wanne walikuwa wa mitume na walikuwa wachungaji, au watu wanne. Kwa wanne tumeandika hapa Mathayo, Yohana na Petero na Paulo, watu wanne waliandika vitabu au walikuwa mitume. Walikuwa wainjilisti, walikuwa wangapi? Marko, Luka, Jonasi ndio anaitwa Yuda. Ndio anaitwa Yakobo. Jonasi mkiingereza ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya Marko, Luka, Jemesi na Yuda walikuwa,
James ni Yohana, eh?
Yakobo.
James ndio Yakobo, ndio walikuwa waevanjilisti. Pamoja walikuwa wachungaji hawa wanne, Yuda.
Wanane ni Yuda. Wanane.
Wanane Yuda. Hawa ndio waliandika kitabu cha nani? Cha Agano Jipya.
Agano la Kale.
Agano Jipya inaandikwa na watu wanane. Waliandikwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hawa wazungu walikuja kukopi hivi vyenyewe vilishakaandikwa na nani? Na mitume. Leo watu wanasema, hey, mnafuata Biblia iliandikwa na wazungu, wasikudanganye. Hawa wazungu waliingia kwenye maandiko matakatifu sasa vile nyinyi wasomaji, sasa vile wewe ukisema uandike ushuhuda wa Mama Rachel, utauandika. Hata wewe mwenye dhambi utauandika. Hata tukiangalia ile sinema yenyewe watu wanaanza weka kwenye mabango sinema ya Yesu. Ule si Yesu. Ule mnasema alimpiga yo, alimpiga. Ule ni mtu alicheza sinema ya Yesu. Akaingiza maandiko kichwani, akayaelewa na akacheza ile sinema. Na wanakuambia kifo kyake alikuja kufa tu. Alicheza akiwa Muislamu. Akasema siwezi nikachezea Yesu hivi nikisha niende jehanamu. Alikuja kutubu. Ule mwenyewe mnaona ile sinema yenyewe inavuma sana. Watu wakianza imba wanaitanguliza mbele za Mungu. Wengine walishaanza kuitoa. Walikuwa wanaanza mwabudu, wanawaza kama ndio Yesu huyu. Lakini Yesu hakuonekana. Uso wa Yesu watu hawaujui. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio tunabidi tujue. Ule yeye amefundisha na watu wakajiokokea. Na watu wakapata kumbe Yesu aliteswa hivi. Yeye alisoma maandiko kaingiza kichwani akasema hiki kitu naenda kifanya nini sinema. Akaicheza kabisa live. Balikwambia alipigwa na vile vile alikuwa anapigwa misumari, alishushwa pale akapelekwa hospitalini kutibiwa. Alifanya live, balimpiga nani mwilini, balimweka kwanza gazi ya kusikia maumivu. Ndio namna walimfanya. Wakampiga vile, wakamwangika pale na kumshusha pale kimbizana hospitalini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sasa unapo kama hujui, huwezi ukaelewa. Tunaposema maneno ya Mungu, tunasaidia kanisa na watoto wetu.
Amen.
Kesho atakuuliza utapambana na hawa wahuni. Wewe uko mtoto wa mchungaji.
Utaingia shuleni utakuta mwingine hajui. Sasa kwambia ni walokole mko hivi, na wewe pambana na maandiko. Huko utakutana mtu anakuambia nini walokole, naambia bwana tuko walokole. Unajua unaweza mwambia maandiko na muhubiria hata okoko utakuja kumwambia wewe ulienda jehanamu, lakini kuna mtoto alikutana na wewe shule akakufundisha hukusikia, basi nenda motoni. Mungu yeye anasema mkiwa wapi mufundishe. Ndio maana unakuta mara mingi niko kuna neno linalosema tuliokolewa kwa neema na hatukuumbwa tutende matendo mabaya.
Kwa neema.
Na kama tunawaonya tunapoenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hii ndio Torati. Nataka kuwaambia maandiko. Nataka niwaambie ujumbe kidogo. Mimi muda niliugua sana sana, nilisema kidogo Jumapili. Umri nyinyi mwishafikia, mimi niliolewa ni umri mdogo. Na kwa umri mdogo niliugua nikiwa na miaka 20 kama na 21 hivi. Na mpaka hivi leo. Lakini mimi katika ujana wangu, mchungaji wangu, nilikulia wapi? Vijijini. Na huko huko vijijini nikaja kushuka mjini hapa mwezi 2000. Baada ya kuugua, baada ya kukufiwa na watoto, baada ya kuteseka, ndo Mungu akaja akaniambia nenda sasa ulelewe kiroho mjini. Huko nikaachana na familia yangu kuanzia 2000. Niliachana na familia yangu tu, nilelewa na baba mmoja, nikakaa kwake mwaka. Huo mwaka ukapita mwezi 2000, Mungu akanitoa kwa ule baba. Aisha kanitoa kwa baba yangu. Maana nitoka kwa mwanaume, nikatoka kwa baba nikaenda kwa baba yangu, baba yangu huyo baba naye akaja akaniomba kwa baba yangu, baba mmoja muumbaji wa kiroho. Mungu akamwambia nenda uchukue mtu ana ushuhuda. Akasema siwezi nikaenda. Simjui. Akamwambia ana kidonda tumboni. Nenda umlete, umlee hapa kwako. Ajue itikadi ya kiroho ili akashuhudia. Huyo baba alifikaka kwetu vijijini. Akaniambia mimi nakuja kuchukua mtu hapa. Hapo anaongozwa na roho. Ule mimi nikasema huyu baba ni mtu gani? Akaambia baba nakuja kuchukua, kuna mtoto wako kwa naye hapa. Alipata matatizo. Baba akasema hapana. Iko je kwanza unamjua? Ana kidonda huyo mtoto wako. Tumbo yake hapa kuko wazi. Mungu amenituma nimbebe. Baba akaniambia usikie jaribu ya huyu baba. Huyu baba anatoka tu kwenye hatujui, wanakuja kukubeba. Na mimi nikasema baba ni Mungu huyu. Wewe utanibeba wapi kwanza? Mimi sitaenda na wewe. Akaniambia mimi nakubeba. Nikasema mimi siendi na wewe. Akaniambia hai, hauendi na mimi. Nikamuuliza kwa nini nibebe niende kaa wapi? Nenda kaa kwenye chumba cha maombi ulelewe kiroho. Nikamuuliza hivi, ninyi waombaji mnafunga kila siku, mnalala njaa, mnashinda njaa. Hapo naanza kuweza kufunga. Hapo niko na majaribu ya kidonda, lakini nakula kila saa. Sauti ya Mungu nilisikia wakati wako wananiombea. Na niliporudi nyumbani nikaisikia nikilala mchana siku ya kufa. Kwa sababu tumbo ilibaki wazi, utumbo ukakatika, nikautupa, nikasubiria kufa. Mtu anasubiria kufa mchana hivi. Kisha leo kesho ndakufa, kesho napita, kesho ndakufa. Mchana nalala. Sisinzie, niko macho hivi hivi tu. Kazilaza kidogo tu. Nikaona sasa mwanga mnasimama mtu. Huyo mtu akawa anashikilia kitu hivi mkononi. Huyo mtu akaniangalia, yeye yuko juu, mimi niko chini. Yuko kwenye mawingu. Akaniuliza hivi, wewe hapo ulipo unazania kama uko salama? Nikasema mimi hapa niko mzima, niko salama. Akaniambia kama uko salama nyanyua mguu. Hapo niko na akili zangu hizi, hapana, siko kurohoni, si yote, niko live. Nikanyanyua mguu, nikasema mguu nakataa. Akaniambia hauko salama, hivyo ishafariki. Ndio siku yangu ilikuwa ya kufariki kabisa hiyo. Akaniambia tulikuja kukuchukua. Akaniambia yeye mwenyewe nilikuja kukuchukua. Na nafsi yako ndio hii ninayo mikononi. Na hapa uko nabaki tu niingie moja kwa nikimaliza nikiingia kwenye mawingu huko chini wanakuzika. Tunashindwa kunyanyua mguu, nikasema ninaona kabisa nishafariki. Mguu ninasikia, lakini nasikia watu wako nje, lakini siwezi nikatingiza mguu. Akaniambia ushafariki. Nataka nikuulize kitu. Hivi sasa hapa ninabakiana tu maswali. Hayo maswali ukinijibu ndio nitajua la kuamua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu yanalindwa kwa sababu ya huduma. Anasimama vile akaniuliza, utanitumikia wala hautatumika. Hiyo tu, utatumika ama hautatumika. Maana kama natumika niseme ndio, kama sitatumika niseme ndio, mambo mawili. Nikamwambia hivi, mimi unirudishie nafsi yangu ndakutumikia. Akanambia vile umesema utatumika, nyanyua mguu. Nikanyanyua mguu. Akanambia amka, nikaamuka. Kaa nikakaa. Akanambia utumike. Akapotea. Uhai ukanirudi. Maana mtu anayekufa unakufa unaona. Haufariki kama uone. Unaonaka kabisa namna wanakuja kukubeba. Namna utasikia watu wanatisia, wanalia, lakini vya kusema hivi viungo vitumike hakuna. Utasikia watu wanasema Mungu anaenda. Kwa nini wao kusema utikisi? Bantu kusimbona mimi nawasikia hamna, hauwezi tena. Ndio maana maisha yangu mimi sana napendaka niyaweke kwa Yesu. Mimi nishaona mengi yenyewe Yesu ashatenda. Akaniambia tumika. Kuanzia pale sasa nikakaa. Nikakaa mama kaniambia wameleta mafungo ya siku 3. Mimi ndio unashinda porini wenyewe. Ndio wanasema ya mafungo wafanyizie porini. Huo unashinda porini mwenyewe urudi njia nyumbani. Nikakuwa naenda shinda porini narudi jioni. Nashinda porini narudi jioni kama siku 3. Basi kuanzia pale nikakaa kaa tu sasa. Vita tena ikatokea, tukakimbia, mama yangu akafariki, mtoto alikuwa ananifulia akafariki kwa miaka 15. Nikakaa vile vile tu. Ndio hapo baba ameoa mke wa pili, ndio mjumbe anakuja kunichukua. Ndio ananiambia nakupeleka, Mungu ananituma. Mimi namwambia siwezi nikaenda na mimi nafunga funga sana, sitazoea njaa. Akaniambia Mungu ananiambia nikupeleke. Nikasema siendi. Mungu akasema sawa. Wewe sasa amekataa, nenda wewe. Nenda nyumbani. Akaenda kama Mungu aliwaza nini. Anakuwa njiani juu pori, kama vile utoke hapa ushuke uende kama wapi, kuanza asubuhi na miguu mpaka jioni. Anakuwa porini kabisa, ametembea kiasi. Anakuta nyani kale kanyama kanasimama njiani hivi. Kanamwambia unaenda wapi? Mimi nakuja kumchukua, narudi nyumbani. Sasa bali kutuma nini? Bali nituma niende chukua ule mdada ni amekataa. Sasa hivi sasa wewe unajitaji kurudi. Wewe rudi kule ukamchukue. Nyani naongea. Hapo nawaambia vitu vyenyewe viko live. Akasema hivi, mtu mwenyewe amekataa, ndafanyaje? Rudi kule, naenda ukamchukue. Kidogo tunaona tena yule baba anarudi. Akaniambia hivi, bandugu, nyani imesema na mimi. Munipe nende na twende na wewe. Nikasema wewe mwongo, nyani kasema na wewe nyama ishakasema na mtu. Mimi sitaenda na wewe, wewe niache tu hapo. Baba akasema, huyu baba amerogwa. Mnyama anaongeaka. Mimi mnyama ishaongea, amenirudisha njiani, nilikuwa katika pori furaha. Akasema nenda potea tu. Seme uongo wako. Ule baba akasema Mungu, sina kosa na wewe. Mimi nimefanya lolote juu ya udada nipeleke. Amekataa. Ndio akarudi. Alipoenda nyumbani, Mungu akamwambia nenda kesho utakuja kurudi, anakuwa hoi. Ule baba kutoa tu mguu, bakavunja, bakakata mguu yangu moja. Mguu inauma, ndalalamika mpaka mtu yuko kule anasikia. Kitu banavuta kitu mu sitasimama. Sitatoka. Mungu ananiambia sasa toka uende sasa mwenu. Sio sema utaache babako. Nalalamika juu babangu kwa hiyo magonjwa alikuwa ananipenda sana. Nalalamika, nalia, baba anasema ndakufanya sasa nini? Ule baba ishajiendea. Ule watu mkute tena wapi? Unakuja si kesho, kesho yake Mungu ananiambia ndio angalia kwenye ni namna nikapiga. Wewe usikalete, wache tukapigike. Ule baba anakuja, nikawaza anamwambia, niombee msamaha, akasema siwezi kuombea. Ananiambia niishi nikuangalia namna unapigika, namna Mungu anakuchapa. Una kiburi, hutaki kumsikiliza Mungu. Nikasema si nimemsikiliza sasa uniombee. Akasema sikuombee. Akakaa hapa, baba akamwambia hivi, ndio huyu sasa ubebe. Akaambia mwewe umekataa. Tuone sasa wewe mkosa na mimi mwenyewe nikija kumbeba ni mkosa. Nikaanzalia, nikasema nitaenda ndio baba akarudi. Nikakaa vile wiki niko nateseka na Mungu. Mtu anachezaka na Mungu haujamuona. Kuanzia pale nikaanza kuogopa Mungu. Kuanzia pale nikaanza kuogopa Mungu. Nikasema kumbe hiki kidonda, kumbe sitafariki. Kumbe nikimtumikia Mungu nitaishi. Nisipotumiki maana nitafariki. Juu niko kwa sababu ya kutumika. Siko kwa sababu na mimi niishi duniani.
Niko kwa sababu nimtumikie tu. Nikiacha kutumika maka maisha yangu hayapo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana katika maisha yangu napendaka watu kweli wanakasirika. Nikiwaonya wanasema, ah, huyo na anahubiri. Ah, huyo na anasema. Mimi nasema kusudi na mimi nisije nikafanyaje? Nisije nikadaiwa. Ulikuwa duniani, kwa nini haukusema ukweli? Ndio unakutana watu wengi hawataki ukweli. Wanapenda wapake tu mafuta tu. Neno la Mungu halipaki mafuta. Tunaongeaka ili watu waelewe tunachokiongea. Ndio kwenye hiki kitabu cha nani, vitabu viwili vinasema, au watu vitabu vitatu vinasema kuhusu sisi wanawake. Kitabu cha kwanza ni Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa ngapi? Wa 5. Unaweza ukakisoma. Sasa watu unapowafundisha hiyo neno wanasema huyo naye na mahubiri. Hili neno nataka nilisome kwa sababu mimi nilipewaka maneno 22 mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati.
Nilipewaka maneno mangapi ya ushuhuda? Nilipewaka hiyo neno hapa, nataka nisome. Sikukuwa naijua. Akanambia na kutuma katika makanisa, peleka ujumbe pamoja na ushuhuda. Akaweka neno la cha kumi, moja ya kumi wa wizi wa kanisani. Akaweka watu kuleta fujo kanisani, akaleta watu kuvala masuruali. Na hapo sikuwa najua kama watu wanavala suruali. Si vijijini sisi hatujui na hatuvai. Akaniambia utiku utakapoenda hapo Biblia sijui. Hivi niko nawaambia ni kweli. Mimi sikusoma shuleni. Siaenda wahi enda shuleni. Nilikuwa nalala, malaika akanifundisha kusoma. Ili kusema ni alfabeti ni ujue. Sikuendaka shuleni. Hapa mwezi 2002 ndio Mungu ananiambia nataka nikutume makanisani. Sitakutuma na hujajua kusoma. Niliolewa sijui kusoma. Hivi hata mume wangu hajui kama nasomaka kwa sababu tuliachanaka hiyo sijui kusoma. Hiyo miujiza niko nayo, nikiongea na mtu anaweza kama anaongea. Hata familia yangu mpaka hivi mkuu wangu akiona nasoma. Unasoma? Ulisoma saa ngapi? Nikasema mimi Mungu anisomesha. Malaika alikuwa anakuja anakuambia hivi, ananiambia hivi, utakutana na manabii za uongo. Haujui Biblia. Utakuwa wapi? Sasa inabidi nikusomeshe ujue kusoma. Sema ndawezaje? Anaanza niambia andika, naandika. Haiko ndio hivyo wanaandikaka jina. Naandika tena. Haiko ndio hivyo. Soma, nasoma. Haiko ndio hivyo. Ndio akaniambia hivi, wewe unasoma soma Biblia sana utajua kusoma. Wewe unasoma soma unaandika andika mambo vingi vingi utajua kuandika. Unanielewa?
Amen.
Nikajuaka kusoma na kuandika. Hapa mwaka 2002 mwanaume niliolewa naye alikuwa msomi, mimi sikuwa msomi. Lakini kwa sasa ukimweka karibu yangu, mimi ndio najua vingi kuliko hata yeye.
Amen.
Kwa sababu anajua vya dunia, mimi najua mambo ya roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sasa ndio Mungu akanipa huu ujumbe hapa. Uende ukaambie watu. So, na ushapata hapo. Inasema nini?
Inasema tutasoma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kiota cha ndege.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia wewe waambie watoto wangu hivi. Na hapo sikukuwaka najua kama kuna watu duniani juu mnajua nyinyi mmeshakapita vijijini. Vijijini watu ama vijiji vya huku Tanzania. Vijiji vya Kongo. Kijiji hauwezi ukaona mtu yoyote mwenye anavala suruali. Hauwezi, utamkuta mpaka mijini tu. Mpaka umeoa utafika mjini unaanza mshanga. Mungu akanipa hiyo maneno. Akaniambia hivi, ukabebe hiyo neno. Waambie watu wangu, waambie wanawake wasivale masuruali na wanaume wasivale manguo za wanaume. Unasikia? Nikasema sawa. Akaniambia hivi, nenda waambie watu hivi. Ugomvi kanisani hawataniona. Nenda waambie wachungaji waongoze vizuri, kwa sababu mbinguni ndawadai kila nafsi walioiongoza duniani. Akasema hivi, wewe waambie wachungaji wanashindwa kusema ukweli kanisani wakiogopa washirika. Waambie ndawadai kwa nini hawakuonya watu haya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza nipa maujumbe ninayo ninayaandika kwenye nani mengi tu. Nikiona kanisa zenyewe ziko hivyo hivyo hazieleweki, siwezi nikasema, naziacha. Ukisema anakwambia huyo, kuna kwenye Mungu anakwambia achana na usema tu ushuhuda ujipitie.
Maana wale Mungu anawatia wapotee. Kwa sababu gani? Wanakasirika. Kumbe waende jehanamu, na jehanamu ni mbaya. Kusema mtu akose uzima wa milele, bora ukakosa vyote vya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ya nani akanipa na hii ya nani 13 Petro 3 mstari wake wa 3. Maneno ya wanawake. Sasa unapowashauria wanakwambia 3 mstari wa 3, Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza.
Unapowashauria wanakwambia wewe nenda kule umezeeka. Ndio wanaongea hivyo. Lakini si kuzeeka. Nenda hivyo wewe ni mshamba. Sawa, lakini ni maandiko yenyewe yako katika Biblia. Inasemaje?
Petro wa kwanza 3:3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amen.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Amen. Achia pale. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wacha Mungu. Wacha Mungu wa kujiweka vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujipamba kwetu kusukwa kusukwa nywele, mbali kuwa utu wa moyoni. Ndivyo walivyojipamba wanawake wacha Mungu wa zamani. Sasa tujue kama hii Biblia ni ya zamani, batuletee ya kisasa. Si ndio? Bangeleta sasa ya kisasa. Kwa sababu hawa wanawake wa kisasa hatutembelee kwenye maadili ya nani. Ndio maana mara nyingi nasemaka hivi, mwanamke kusema ingie mbinguni ni Mungu tu. Kwa sababu hii maandiko yatahukumu tu. Yoyo hayaangalii. Yeye asemi kama yalipita, yoyo yatahukumu tu. Lakini mwanaume yeye akisema naokoka na naokoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume akisema hapa mimi naokoka na naokoka tu. Mwanaume habadilikaki. Lakini wanawake wanafanya hivi? Wanabadilika. Sasa inabidi tuonyane tukijua maandiko. Kama mtu atakuwa anapenda afanye. Mimi naambia mabinti zenu mfanye, lakini ndawaonya. Kwa sababu mbele ya kiti cha enzi wataniambia yako ulisema. Wewe mtakasirika, lakini Biblia inaongea. Na kesho nao utahubiri mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utavaa suruali lakini Biblia inaongea, ushasikia.
Ndiyo.
Wewe utasema kama mwenyewe na tunaongelea watu. Hatuambie upendo na acha, tunakuongelea kwa mazuri. Siku nyingine nao utalala Roho Mtakatifu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mchungaji nimemkuta huko, nikamwambia mapambo liacha je? Akaniambia dada, nililalaka hapo mama mwingine iko huku, iko Bunda, mwingine alienda kama wapi, akaambiwa unabidi, akapelekwa yeye kama anaishi wapi, alitoka Bunda akaenda kama wapi, akapelekwa, watu wako motoni wanalia. Akasema mbona hao ni watakatifu wa Mungu? Sema kwa sababu ya kusuka na hiyo mapambo yenu itawaingiza mbinguni. Ule mama akasema, hatutaingia mbinguni, kumbe na mchungaji wangu anamtaja mama. Na mchungaji wako. Sasa mimi nifanyeje? Ase wewe viaje. Kisha akauliza mchungaji wangu naye itakuwaje? Sema mimi mwenyewe ndamshughulikia. Yeye akaamka kwenye usingizi akaanza vitoa kichwani. Akasema sasa. Akakaa akasema nafunga safari nione kama kile kenye Mungu aliniambia mchungaji Aisha muonya mchungaji. Akafunga safari kurudi Bunda. Kufika pale anakuta Mungu ashamtokea mchungaji. Mchungaji ananiambia nililala. Mungu akamuita akamwambia sikuita kwa hivi unaweka kichwani. Sasa haiko watu wa mama wetu wanajua wako na hiyo neno. Wachache sana kusema wajue hii neno. Sikukuita hivi, sitaki upotee. Kuanzia leo toa venye unaweka kichwani na kutazama katika uzima wa milele. Sikutaki nikutazame motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapowaona hivi tujue tuna maisha madogo sana na tunatazamia uzima wa milele.
Na kila kuanza, hatujui kama utafariki ukiwa mdogo, hatujui utafariki ukiwa mkubwa, hatujui kama tutafikia umri wa baba yetu pale, hatujui. Kila mtu hajui utaifikia wapi. Lakini tuangalie tu kama tutaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tushike maandiko, tutembee na maandiko. Wamama tuna mambo mengi na napenda niyaongee. Tukisoma 3:11, 11 mstari wa 3, kuna mafundisho yako pale.
Kitabu gani hicho hicho?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tunaongelelea kwa ujumla. Hapa tunaongea tuambizane. Biblia inasemaje? Tusoma kirefu.
Wakorintho wa kwanza
13, 11 mstari wa 3.
11 mstari wa 3.
Baba amepata. Biblia inasemaje?
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Tunafundishwa, simama hivi. Tunafundishwa wanawake tuliookoka. Sawa? Tunapoomba ama nikisimama kuhubiri, nifunike kichwa changu nihubiri. Nikitaka kuomba, unaweza kutoka barabarani ukiwa haufuniki kichwa sawa, lakini ukitaka kuingia kwenye madhabahu ya kuomba unafunika kile kichwa. Ndio Mungu anahubiri wale wanawake watakatifu wanabidi waishi hivi. Ndio unasikia Paulo alikataza, unasikia nyaraka ya Paulo hii, aliambia mwanamke asihubiri, si ndio? Akaambia mwanamke asiseme kanisani. Lakini hapa akaja akafanyaje? Akaruhusu mwanamke afanye nini? Ahubiri. Asa ahubiri je? Afunike kichwa. Ndio maana unaka wanatuambia hivi, kwa nini mwanamke si maandiko nakataza mwanamke asihubiri? Paulo alisema. Paulo alisema kwa wanawake. Tena kaja karudi kwa wale wanawake wenye heshima, wenye wanajiheshimu, wanabidi wahubiri je? Akaanza kuambia neno hilo hapo, wafunike kichwa wakiomba na wakihubiri wafunike kichwa. Tuendelee kusoma.
Maana mwanamke asipofunika na akatwe nywele,
Ndio.
au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Tunaona wale Waislamu wanapofunika vichwa wanaharibisha vile vichwa.
Lakini
Ndio maana unaonaka walokole wa Kristo hao waliookoka hawafunikaki vichwa. Wanaume waliookoka. Si mnaonaka mwenyewe. Sasa ndio maana mtaona tuko tofauti na Waislamu na tofauti na Ukristo. Uislamu ukisimama anafunika kichwa. Sisi Wakristo wahubiri wa baba wakihubiri hawafuniki kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndo Biblia inaongoza. Wale wanaofunika maana wanamkosea Mungu. Na sisi wanawake tunapohubiri bila kufunika tunafanya nini? Tunamkosea Mungu. Sawa? Sasa wewe unapoomba, omba funika kichwa. Mimi nikihubiri na nikiomba nifunike kichwa kwa sababu ndo maadili ya Biblia. Sasa watu wengi hawajui kufundisha misingi. Hii ndio misingi. Tukishika misingi tunaenda mbinguni. Tukikosea misingi tunapotea kabisa.
Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume.
Mwanamke ni utukufu wa mwanaume.
Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume.
Ndiyo.
Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
Maana banaingililia lile neno kusema mwanaume ni utukufu wa Mungu. Yeye ana sura ya kimungu. Kwa sababu yeye ndo Mungu alisemaka tutaumba mtu kwa mfano wetu. Wakaumba mwanaume, ndio kitu Mungu anaongelea. Mule mkumba mwanaume akamsinzilisha yule mwanaume. Akachukua ubavu mmoja akachomoa mwanamke, akamuumba mwanamke. Ndio wanasema kama mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanaume.
Bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume.
Mwanamke wanatufananishaka na malaika. Mwanamke ni malaika. Inabidi afunike kichwa kwa sababu yeye kwa mfano wake ni mfano wa malaika.
Na mwanamke hali yake na kuwaka tu ni malaika. Ukiona unakuta mwanamke njiani, kuna mwanamke mrembo, utasema huyu ni malaika. Nimekuta mama mmoja mrembo kweli, kwa sababu vile tu malaika. Lakini hakuna siku waishaka ambia mwanaume nimekuta mwanaume mzuri kweli, yuko sawa vile malaika. Hakijawahi kutokea. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Hakijawahi tokea. Lakini unakutana kama mwanamke tu ndio anaongelelea mfano wa malaika, mrembo kama malaika.
Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke.
Wote manake huyu alitolewa, huyu naye kaja kamzaa. Manake yeye alitolewa limoja tu katika mwanamke. Mwanamke wakamwambia sasa wewe endelea sasa kuzaa huyo mwanaume. Wewe endelesha sasa kizazi.
Na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu.
Ndio.
Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu.
Ndio.
Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Achia pale. Tunaelewa mambo mawili makubwa pale. Inasema mwanaume asiwe na nywele ndefu ni aibu.
Ndiyo.
Inasema kweli inapendeza mwanamke akiomba bila kufunika kichwa. Swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya tunabidi ndio misingi yetu ya siku ya leo tumepata tumeokolewa kwa neema. Na tukuokolewa tutende matendo mabaya. Kila mtu anayejua mimi ndio natenda mabaya, inabidi aache mabaya, atende mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watoto wa kike wanatupelekesha nini nini. Sisi tunawafundisha neno. Hili ni neno. Wewe endelea kufanya mambo yako. Hapana, mbona walisema kunywa kidogo si dhambi. Wewe elewa, lakini wanasema ulevi usitajwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona wanatuambia tuishi vizuri? Sawa, muishi vizuri, lakini muwe na mipaka ya kujua kama nyinyi ni wanani, si ni wapitaji katika ulimwengu huu. Hatungetafuta neema tungali wadogo. Kama hivi sisi pamoja wanasemaka mimi niliokoka kwa imani ya wazazi, sijaokoka vizuri. Wewe ni mjinga. Uliokoka kwa imani ya wazazi, hujaokoka vizuri, maana ulikuwa wapi? Wanakuambia Musa na Nuhu alikuwa watu nane, akaokoka na kizazi chake chote kaingia msafiri. Hakupoteza kwa sababu watoto waliiga imani ya nani? Ya baba.
Ya baba.
Na wakati alijenga safina na mke wake akamtii mume wake, wote wakaingia kwenye safina.
Safiri.
Wanakuambia kati Lutu walikuwa watu wanne, watoto wake wawili na mke wake, lakini mke alikuwa ni roho mbaya, roho ya mapepo, hakuwa anajali mafundisho. Lakini wale watoto walikuwa wanamsikiliza baba. Na wakati ilipofika, Bwana Yesu asifiwe, na muda umefika, Baba Mungu, malaika anakuja kutoa kile kizazi Sodoma na Gomora kisiteketezwe.
Amen.
Ilibidi ule baba ambie watoto, watoto sinawafundishaka sinawaambia si ni Waebrania sinawaambia tulitokaka wapi ndio. Sasa hapa ni kujihami tutoke. Watoto kwa sababu walikuwa wanasikiliza wazazi. Wakasema ndio baba. Mtoto aliye na mchumba, sababu mchumba ndio. Mpaka banakwambia Lutu aliendea wachumba wa wale watoto wake. Wandugu, mko mnachumbia watoto wangu. Twende. Watoto wale watu wanasema waende kule na wewe nenda mtubindi twako huko. Watoto wakasema tutapotea juu ya kuolewa. Ale tufuate baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakafuata baba. Mwanamke naye alikuwa mtu ashikiki aeleweki. Niambie watu washageuka, bamalaika wanabatupa nje, maana ndio walikuwa wanazoona tupa nje. Tokeni, mtoke, tunataka tuchome, mtoke. Wanaanza toka, mke wa Lutu tena wanakuwa hivi msafara. Tena malaika wanamwambia hivi, hakuna kugeuka. Na maana ya kusema kugeuka, usigeuke tena ufanye dhambi. Wewe umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Usitende tena dhambi, usirudi tena Misri. Lakini yule mama akageuka. Mama aligeuka, watoto wakusema mama yetu, mbingu hakuna mtu ataenda na mama. Bali watoto wakigeuka sawa mama. Mwewe nyinyi wote mnajua namna watu wanapenda mama. Wote walijihami tu wako hivi tu. Hakuna kuangalia. Mama huko anasema mimi nakaukia hapa. Watoto hawaangalii nyuma. Baba anaenda na watoto wanaenda. Walisema waliokuwa watu wangapi? Watatu. Mtu akisema ameokoka, hata mama anafanya mabaya, mwache na mabaya yake. Wewe Na mambo yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kitu kenyewe watu wanashindwa kufundisha watoto. Unakuta baba ni mama ni mchawi, watoto wanakuwa wachawi. Mama ni mzinzi, watoto nao wanafuatana vile. Sababu hakufunzwa kujua kama kujitegemea. Hata hivi nikaanguka huku, wewe nenda na beba msalaba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na dada mmoja, kupitia udada familia yake imeokoka. Hangenyenyekea, jamii yake hangeokoka. Alienda huko amesoma, ameenda shuleni, akamaliza shule. Alipotoka shuleni, wazazi wake wanaona na mtoto anaendelea, walikuwa Katolika. Mama amebatizwa, wadada yake wamebatizwa. Sasa hapo amemaliza shule, sakaenda kuweka shule, hawasukaki, wanachanuaka tu nywele zao. Huko shuleni akaenda akachukua zile nywele bandia akaweka. Sasa namaliza shule, mule mkuweka zile nywele, mimi sikujua. Siku nalala, kumbe alitoka kabisa natoa tena. Siku nyingine akaniambia, mama, nasikia nataka kufa, nataka kutubu. Nikamwambia, Alisi, unafanya nini? Nataka kutubu, nataka kutubu. Nikamwambia, kitu gani kimetokea? Uniombee msamaha. Nikuombee msamaha, umefanya kosa gani? Si umemaliza shule, umejichanganya huko. Mimi sijajichanganya, lakini niliona kule tunaenda, nikaenda nichukua na mimi zile nywele bandia nikaongeza, ndio silali, sisinzii. Nikamwambia basi piga magoti nikuombea sala ya toba, nikamwambia sala ya toba, ndio akawa salama. Huyo ni binti ndogo hivi. Kwanza angemaliza shule angekuja na rehema. Kwa sababu gani? Anajua. Nikamwambia unakumbuka nafsi gani za wazazi wako zimekufuata? Na wewe Mungu anakukataza hiyo mambo. Lakini kuambia wengine anakuambia wewe ni hivi. Mimi sisemaki na wengine na wengine nao akina Rema sisemaki nao. Nishakasema nao nikawaachia Mungu. Nikamwambia kama Mungu atakuwa anafanya kosa, finya tu kidogo. Finya. Uwe sawa unachomoa ile roho atatubu.
Amen.
Ndio maana maisha yetu tumeokolewa kwa neema, na hii neema hatutaki kuichezea. Waisraeli ndio walikuwa wanataka wangeenda mbinguni, sisi hatungeenda. Ndio maana wanakuambia pale wengine sasa, ninyi walokole mnajiweka weka, mbingu iko yenu. Wanasema ukweli, walioitwa ni wanani? Waisraeli.
Waisraeli
Sisi hatukuwa kwenye orodha kabisa.
kwa neema.
Yesu akasema na mimi naenda. Israeli kizazi kimoja tu kiwezi kaenda mbinguni, na wale wote nikiona wakiteketea. Bwana Yesu asifiwe. Na inaposema kuteketea, hii neema tumeipata, wewe unaipata ungali duniani.
Amen.
Wenzako wanaililia ushakuwa wafu, hakuna tena kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii neema tusiichezee kwa sababu tungali duniani. Acha tuisome hapa, tufunge hiki kitabu, tuombe Mungu. Tufunge na kitabu cha Luka 16. Luka 16. Tufunge hiki kitabu hapa ndio maneno ya Mungu.
Luka 16
16
mstari
mstari wa 19. Tuone pale. Maneno moja nataka.
tajiri na Lazaro
Ndio nataka nisome kidogo. Maneno ya mwishoni tu hapo. Hata hii 16 ni nyingi. Tuanzie kwa mstari gani?
19 imesema.
Tuanzie, itakuwa ndefu.
Ndio inaeleweka vizuri.
Twende sasa, ndio tutaombea kwa hiyo.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Tunapozungumza kuteswa, Huyu baba kwanza hajaanza teso. Huyu hapa hii mateso wanazungumza iko fasi ya mangojeo. Moto ya jehanamu wanapofungulisha, wenyewe wataifungua, watakuwa watu watatu. Utaanza mpinga Kristo, utaanza nabii wa uongo, shetani. Sasa hapa huyu anateswa tu kwenye nafasi ya mangojeo. Tunapofariki kwenye dhambi, tunapelekwa fasi ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokufa tukiwa kwenye dhambi, sasa vile mimi nikifariki, hawatanipeleka moja kwa moja kwa ile moto motoni. Ndapelekwa fasi ya mateso kwanza, yenyewe ndangojea Mungu aruhusu siku ile ya mateso, ndio kwenye ndapelekwa. Hakuna mtu atapita na fariki apelekwe moja kwa moja motoni. Unapelekwa kwanza fasi ya mateso ya kungoja siku ya hukumu. Sasa pale ni pabaya, ndio kwenye huyu baba analia, anasema aseme mwambie Lazaro achovye basi chini ya kidole, aniletee tu kitu kidogo, maji tu madogo, toni ya maji tu, ili niburudishe ulimi. Si fasi ya kusema kama mateso inakuwa moto, bado moto. Mungu atuhurumie. Na ndio maana ukiwa na kaneema kadogo, ukiwa na neema, tubu ngali hapa duniani. Acha nzambi ngali hapa. Ukiona wewe ni mtu wa magonjwa, mtu wa shida, anza kuandaa nafsi yako. Duniani hapa napita, duniani niko naondoka. Huko ndakapoondoka ndapata amani. Mungu nionee huruma nikapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maisha yetu kuyaandaa tungali duniani ni mambo mazuri. Maisha yetu kuyaandaa tungali duniani angali mazuri. Hatutaandaa tushafariki. Tutaandaa tungali wapi? Tuko hapa duniani. Huyu ni tajiri. Analia. Nisaidie, nisaidie. Chovya tu kidole. Duniani alikuwa mwenye dhambi, alikula anasa, alibeba pesa za watu, hakutubu, alinyang'anya watu pesa zao, hakutubu. Biblia inasema hivi, ukifanya dhambi, wewe tubu tu, Mungu atakusamehe. Anasa, unajua kama matajiri wengi ni wakorofi. Ni tajiri lakini anachukua hiki na cha anabeba hajali. Lakini kuna mwingine tajiri anaheshimu neno la Mungu. Mwingine tajiri ana pesa zake, lakini pesa zake ni mpangilio wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anaongoza zile pesa zake. Mungu ndiye anambariki. Mungu ndiye anamwambia mwanangu, fanya pesa zako hivi, tembea na pesa. Kuna mwingine ni mkorofi. Ana pesa na madeni za watu anaongezea. Ndio wanakuambia alikula anasa. Anasa aliyekula hatuwezi tukaijua sisi, lakini mmoja anasa, kuna tajiri mkorofi. Akikubeba kitu, akikunyang'anya shamba, yeye anajivuna pesa. Huyo atanibeba wapi? Ni masikini tu. Kuna mwingine yeye na mambo mengine anafanya mabaya. Na wanawake anaongeza kuoa. Anakuambia alifanya anasa. Lakini hapa anajuta. Anasema hapa nilipo nateswa katika moto. Natamani tu toni ya maji. Nisaidie toni ya maji. Lakini Lazaro yeye aliyelinda nafsi yake akiwa mbinguni, akiwa karibu na Ibrahimu, akifurahia. Huyu yeye mwenyewe alikuwa duniani na hakujali kutubu, yeye akiteswa. Sasa mimi na wewe ni kusema hivi, tungali hapa duniani ni kwa neema, tutafute namna tutaandaa ufalme wetu wa mbinguni, tuje tukajuta, tuje tukaanza sema Mungu, kwa nini niliishi duniani mimi wa kunionya? Mungu anatuonya, maandiko hapa matakatifu yanatuonya namna tutatembea, namna tutaishi, yanatuonya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoonya watu hawataki kuacha dhambi. Acha uzinzi hataki. Acha kunywa hiyo madawa ya kiasili, waganga wa kienyeji hataki. Ishi na watu vizuri hataki. Sasa tubu dhambi ulizotenda hapo zamani kabla hujaokoka. Uliokoka, haukuokoka vizuri. Tubu sasa uende mbinguni, andaa safari ya mbinguni, hataki. Mungu atuhurumie. Sasa ni maisha yetu kutembea na Mungu vizuri. Leo kama tumepata neema ya kuongelea maandiko matakatifu, ni neema. Tunakaa muda mwingi katika ulimwengu. Tunakaa muda mwingi, watu wanakaa muda mwingi kwenye matv. Lakini mbele ya Mungu kukaa muda kidogo wanaona kama wamekaa Na wanaona kama tumekaa, lakini unakutanaka wengine mkimaliza kuongea maneno ya Mungu, unakaa tena mnaanza ulizana. Wewe ulielewa je ile neno? Wewe ulielewa? Kila mtu anaeleweza, mimi hili neno nilielewa hapa. Mimi sikuelewa vizuri ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni majadiliano ya neno la Mungu yanasaidia kutusaidia kutupa mwongozo wa kuingia katika lango la mbingu. Na lango la mbingu tunaliandaa hapa hapa. Tukishafariki mambo inaisha. Maana ukifumba tu macho wakakufunika hivi basi kuandaa safari ya mbinguni mambo yameisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hapo tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kuona mkono wa Mungu, tuendelee kutafuta Mungu kwa kina, kwa mapenzi ya Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza asubuhi, unaweza saa sita, unaweza,